Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Bado tukiwa tumesalia katika kisiwa cha Pemba na tulikuahidi tutakuletea vitu adimu kutoka katika kisiwa cha Pemba. Alhamdulillah, leo tukiwa katika mji huu wa Wete, mji mkongwe na mji mashuhuri hapa kisiwani Pemba, na mji ambao unasifika kuwa na neema nyingi. Lakini leo tunakuja kumurika halua ya Wete. Halua ya Wete imekuwa maarufu Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na katika nchi mbalimbali za bara la Ulaya. Na kwa kweli kama hukula halua ya Wete basi hukuifaidi Pemba. Moja kwa moja twende jikoni kwa ajili ya kuweza kuyaona maandalizi ya halua hii, lakini pia kuweza kupata maelezo ya kina juu ya namna ya uandaaji wa halua hii.
Kwanza unapokuja asubuhi unasafisha sufuria. Ukishasafisha sufuria unamwaga sukari. Ukishamwaga sukari unazunguka nyuma kwenda kufanya moto. Unafanya moto, ukimaliza kufanya moto sasa unarudi ndani ili kungoja sukari yako ipate ichemke, ile sukari kavu ile. Ikisha kuchemka ukajua saizi hii ya rangi ninayotaka mie, unatia maji ndoo moja kama hiyo. Ukimaliza kutia maji unasubiri sukari yako na maji yale ichemke. Itachemka mpaka utakapoona hii ni size ya kuchemka kwangu, maanake mpaka ive ile sukari na maji. Unakwenda kuchukua uwanga, ukija hapa unaukoroga na maji uwanga. Kopo moja la maji unakoroga uwanga ule kama unataka kufanya uji ule. Shamaliza kutia kukoroga ule, unapanda juu hapa. Sukari yako ishachemka hii, unaigawa mara mbili. Mara moja unaitia katika chombo, hii ya pili unaiacha humu. Ukimaliza unachukua kopo mbili za sukari ile unatia katika uwanga ili upate ulainike ule uwanga, usiwe mzito. Unakoroga uwanga ule, ukishamaliza kukoroga unachukua chujio, kuna mtu hapa anamimina ule uwanga katika sukari ya mwanzo hii kwenye sufuria hii ipo hapa hapa hii. Kimaliza unapiga uwanga kama mlivyoona mara ya kwanza ule, unaupiga ule uwanga, unausukua ule mpaka unashikana. Kimaliza kushikana unarudisha sasa sukari yako hii. Hii sasa unairudishia tena mule. Ukishamaliza kuirudisha sasa unauvuruga tena ule uwanga mpaka unakuwa kama hivi ilivyo. Baada ya hapo anatoka mtu huko kwenda kupunguza moto. We huku unatia mafuta kiasi ile size unayotaka we mwenyewe. Alafu unatia na kopo moja la maji. Unaanza kuitembeza halua, kuizungusha hivi mpaka inakuwa haishikani tena na ile sufuria. Hapo sasa unaanza kutembeza halua kama hivi ninavyotembeza mie. Unatembeza, unatembeza, sasa utaangalia kuna uwanga aina mbili. Kuna aina ya kwanza ya uwanga unakuwa uko mgumu, na kuna aina ya pili waweza ukaupiga ukawa laini sana. Sasa pale ukishatia mafuta yako utaangalia maji yangu nitumie kiasi gani kwa uwanga huu, aidha kopo moja au mbili au tatu. Sasa unaanza kutembeza halua yako, unaiangalia sasa inataka tena maji au yanatosha ya maji. Unatembeza, unatembeza mpaka kiasi muda ambao kuwa utafikia ile halua kuiva, ikiwa ni saa mbili, masaa mawili au mawili na nusu au matatu, yategemea na uwanga ulivyo. Ukiwa laini naongeza, unakuwa muda unaongezeka, lakini ukiwa uwanga uko nini unapungua masaa. Unatembeza, ukishamaliza ushajua kwamba halua yangu sasa hii hapa sasa tayari niko karibu ya kuiva. Sasa kama hapo kuna nyongeza ya ile mafuta samli au nini, unaingiza ile samli.
Kisha shaiva halua, unaweka karanga, au kama ni karanga au lozi au korosho, unatumia sana. Maliza hapo, unaitembeza tena halua mpaka uhakikishe sasa halua yangu tayari ishaiva kwa kupakuliwa. Hapo unamwita mtu kijana hapa, fundi msaidizi, anakuja anaweka iliki nini marashi. Akishaweka marashi anakaa kama dakika 5 hivi apate yakauke ya maji ya marashi. Baadaye unaweka iliki tayari kwa kupakuliwa hivi.
Tulikuahidi tutakuletea tunu za kisiwa cha Pemba, na mashallah tukiwa katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba, tunakuja kugusa sasa kile ambacho tulikuahidi. Hii ni halua ya Wete. Huwezi kuifaidi Wete bila kufika hapa na kuja kuionja halua hii ya Wete. Watu mashuhuri na watu mbalimbali wanapofika katika mji wa Wete, miongoni mwa vivutio vya Wete basi wallahi ni halua hii yenye sifa ya peke yake.
Ikifika wakati wa season hii, kama vile tunachuma karafuu, basi huwezi kuchuma karafuu kama hujala halua, na huwezi kwenda nyumbani kama hukuchukua halua ya Wete.
Naam. Na huwezi kuwa na mgeni usimpatie zawadi ya halua ya Wete.
Kwa hivyo usimpatie,
Na moja ya sifa nimesikia kuwa ukija hapo na stress, ukipiga halua ya Wete mambo yote yanatulia.
unatulia.
Na
Hata ukikerwa nyumbani, basi wewe njoo hapa pata kahawa kidogo na halua, utarudi nyumbani vizuri na uipeleke nyumbani.
na uipeleke nyumbani.
Na sifa yake hii haina makombo. Unaweza kula leo ukala kesho ukasha kesho kutwa.
Wazee wako wazee wanasema hivi, kama umeenda Wete hujafika kwa msonga halua, hujaenda Wete kwa siku hiyo.
Wallahi kwa mimi tokea utotoni naielewa halwa hii yetu ya Wete hapa. Tokea ofisi yao ilikuwa iko pale duka, sisi wadogo, mpaka imehamia hapa. Na nafikiri naweza kusema tokea hatujazaliwa halwa ya Wete ilikuwa inapatikana, na uzuri wake haijabadilika, na si kila siku zikienda mbele mashallah inazidi uzuri kwa kweli. Hii ina ladha ya aina peke yake. Mashallah, watu kutoka Dubai, kutoka Oman, kutoka Uingereza, kutoka Amerika, wote wanakuja hapa. Na leo mmekuja bahati nzuri, watu sio wengi, lakini siku nyingine mngekuja hapa mngeona foleni hasa kwa kweli. Watu mbali mbali kutoka nchi mbali mbali tofauti wanakuja hapa kuifuatia halwa hii yetu ya Wete.
Mashallah, tumekula halua, tumeonja utamu wake. Basi mtazamaji, nawe siku yoyote ukijaliwa kufika katika kisiwa cha Pemba, fika Wete na njoo uionje halua ya Wete. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, Pemba ni nyumbani na bado niko Pemba, na endelea kuona vivutio na vitu adimu mbalimbali vya Pemba kupitia channel yako bora ya Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.